Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa Madora TV, karibu sana. Leo hii Madora TV tumefika hapa katika kanisa la RGC ambako mchungaji Bishop Amon Rukama anasimikwa kuwa askofu wa makanisa ya RGC Tanzania. Sasa niko na mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili Andrew Kihwelo, yeye ni mtoto wa kiroho wa Amon Rukama. Tutazungumza naye mawili matatu, nawe ambaye unatazama uweze kuyafahamu. Mtumishi wa Mungu, hongera na huduma kwanza.
Nashukuru sana, asante sana.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Naam, tukio hili wewe unaweza ukalizungumziaje la Bishop Amon kusimikwa kama askofu mkuu?
Kwanza nimshukuru Mungu kwa ajili ya kunipa neema ya kuhudhuria. Mimi kama mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, lakini pia nimshukuru Mungu kwa sababu baba yangu hiki ni kipindi chake cha pili. Amekuwa bishop, lakini unajua makanisa yetu itapofika muda fulani anachaguliwa tena kuwa askofu. Kwa hiyo vita ilikuwa kubwa kwake na watu hawakutaka tena awe askofu, lakini unajua Mungu akisema ndio ni ndio. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana na furaha kubwa kwa baba yangu kuwekwa tena kuwa askofu mkuu wa makanisa ya RGC Tanzania. Kwa mimi kama mtoto wake na nimelelewa kwenye mikono yake na chini ya upako wake, ninajisikia furaha sana. Ndio maana nimeahirisha hata safari zingine zozote ili niweze kufika nishuhudie baba yangu akiwa anapakwa mafuta ya kuwa askofu tena mkuu wa makanisa ya RGC Tanzania.
Na tunafahamu umekuwa na Bishop kwa muda mrefu huko chini yake. Kitu gani ambacho umejifunza kutoka kwa Bishop?
Kitu ambacho nimejifunza kutoka kwa Bishop, cha kwanza ni mtu ambaye anampenda Mungu, lakini cha pili ni mtu ambaye haigizi. Unajua kuna watu wanaigiza maisha lakini haigizi. Yaani vile unavyomuona ndivyo alivyo. Lakini cha tatu nimejifunza kwake kitu kinaitwa unyenyekevu. Yaani hapendi sana kujitambulisha mpaka atambulishwe. Kwa hiyo nimejifunza vitu vikubwa sana. Lakini kingine na cha mwisho ambacho nyongeza, aliwahi kuniambia, akaniambia unapopanda kwenye madhabahu ama kwenye stage yoyote, acha maneno mengi ila kazi yako ikutambulishe. Kwa hiyo nimejifunza mambo kama hayo kwake. Yeah.
Na kwa yule ambaye labda kwa mara ya kwanza anamsikia Bishop Amon Rukama, Andrew, wewe ni mtu wake wa karibu kwa ujumla, ama unaweza ukatuambia Bishop Amon ni mtu wa namna gani?
Bishop Amon sio watu kama mabishop ambao tunawajua. Unajua kuna mabishop ambao anatembea na mabodyguard na watu, yani kumsogelea kwake inakuwa ni ngumu, lakini huyu ni bishop wa watu kwa sababu alisema kazi tunayofanya sio kazi yangu, ni kazi ya Mungu. Kwa yeye akajiweka kwenye nafasi kwamba yeye ni mtumishi tu. Kwa hiyo vile vingine bishop sio na nini ni vyeo tu, lakini bado anabaki kutumikia wanadamu. Kwa hiyo ni mtu ambaye hana majivuno, anaongea na kila mtu, anaheshimu kila mtu, mdogo kwa mkubwa, watu wenye vyeo na wasiokuwa na vyeo, na ni mtu ambaye anaheshimu kila mtu kiukweli na mnyenyekevu sana. Yeah.
Turudi katika huduma ya Andrew Kihwelo. Ni mwimbaji ambaye umekuwa unafanya vizuri kwa muda mrefu, lakini bado unaendelea kufanya vizuri. Kwa yule ambaye anamuona Andrew kwa mara ya kwanza, Andrew labda ni mzaliwa wapi? Jua tunabarikiwa na nyimbo zako, lakini yuko, mimi najua Andrew bwana kazaliwa sehemu fulani hivi na hivi, lakini yupo anatazama enda akawa juu Andrew chimbuko hasa ametoka wapi?
Nashukuru sana. Mimi kwanza ni Mtanzania halisi, lakini nimezaliwa mkoa wa Iringa, wilaya ya Mufindi, kijiji kinaitwa Mapanda, na mimi ni Mhehe kabisa. Kwa hiyo nafikiri nimemjibu. Mimi ni Mhehe kabisa, yule original. Mama yangu Mhehe, baba Mhehe. Lakini nimelelewa na watu tofauti tofauti, watu tofauti tofauti, Wanakyusa, Wahehe, Wabena na watu tofauti tofauti na nchi nyingine tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi ni Mhehe kabisa wa Dabaga. Yeah.
Na labda turudi sasa kwenye huduma hii ya uimbaji ni muda gani ambao ulianza kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, na ulianza ukiwa kule kule Iringa ama ilikuwa ni wapi?
Kuimba kama kuimba mimi rasmi nilianza mwaka 2001 nikiwa hapa Dar es Salaam kwenye mabendi bendi tofauti tofauti ya nyimbo za Injili. Lakini kuimba binafsi mimi kama binafsi kufanya kazi ya kwangu nilianza kufanya kazi mwaka 2005, ambaye mwaka 2005 nilianza kurekodi, 2006 nikafanikiwa kutoa albamu yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Iteni Jina la Yesu, na ilikuja ikavuma 2006, 2007 na ikaenda mpaka 2010, 11 hivi. Kwa hiyo nilianza kitambo hicho miaka 2001 mpaka leo. Yeah.
Tunabarikiwa sana na nyimbo za Andrew Kihwelo, na si mimi tu, naamini hata wapo wengi ambao wanabarikiwa. Unaweza ukashare na sisi changamoto walau mbili tatu ambazo umekutana nazo wakati unaanza mpaka sasa hivi umefika, lakini unasema pamoja nimefika hapa lipo, lakini mwaka fulani nilipita katika changamoto hii na lakini Mungu alinisaidia.
Changamoto ni nyingi. Cha kwanza, ili ukubalike ni lazima ukataliwe.
Yaani ili uheshimike ni lazima watu wakudharau. Kwa hiyo changamoto zimekuwa nyingi sana, tumedharaulika vya kutosha. Kuna wakati mwingine tulijitambulisha mahali tukaonekana kama sio watu katikati ya watu. Mnaposema mimi ni mwimbaji, wakati mwingine changamoto kwenye mikutano, unaenda unaomba mchungaji, nimewahi kwenye kongamano ama kwenye mkutano mapema ili niweze kupata nafasi, lakini baada yake waimbaji wale ambao walikuwa wametutangulia basi wanapata nafasi na sisi tunaambulia tu hayo. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, yani kukataliwa wakati mwingine hata na ndugu na jamaa hawakuamini kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo changamoto zingine za kifedha, unashindwa kufika mahali fulani kwa sababu huna kitu fulani. Kwa hiyo changamoto ni nyingi kwa kweli, lakini kwa kifupi nafikiri hizi nilizoongea, nilizozitamka sasa katika Madola TV, na kuna watu wengine ambao nafikiri wanapitia, waimbaji ambao wanaanza, hizo changamoto za kawaida, na mtu asiziogope, kwa sababu ili uheshimike ni lazima udharaulike. Kwa sababu Yesu, unaona, kabla ya kuheshimika, kukirimiwa jina lipitalo majina yote, watu wakamtukana, wengine wakiita mchawi, wengine nini, yani mambo mengi ya, unaona, na wakamdharau, wakampiga, vitu kama hivyo. Kwa hiyo badala yake akaja akapanda, na leo kila mtu lazima atumie jina la Yesu ili Mungu aweze kumsikia. Kwa hiyo changamoto ni sehemu ya kukuza kile ambacho tuko nacho. Mimi niligundua kitu kimoja kwamba, au na mtu mwingine msikilizaji anayenisikia au anayenitazama sasa hivi wa Madola TV, mimi na wewe wote tumeitwa na Mungu, hatujaitwa na mwanadamu, ila mwanadamu tumekutana naye na yeye akiwa ameitwa na za kwake. Kwa hiyo tumekutana tu. Kwa hiyo mimi nina mraba wangu na huyo mwingine ana mraba wake. Kwa hiyo isifikie mahali mtu akakufundisha anataka uende kama yeye anavyotaka uende, kwa sababu nina agizo la Mungu na yeye ana agizo, aliagizwa kwa namna yake. Yeah.
Na mimi nimekuwa nikibarikiwa na nyimbo zako nyingi, miongoni mwa nyimbo ile Onekana Leo, Umenisitiri, lakini pia Unitoe Jangwani, zinanibariki sana. Wimbo wa Unitoe Jangwani ukiusikiliza ni wimbo ambao unakuwa na mashairi mengi sana ambayo yanagusa. Unaweza ukashare na sisi ule wimbo wakati unauandaa ulikuwa katika mazingira gani?
Ule wimbo ni maisha yangu. Yaani maisha yangu halisi. Unajua nyimbo nyingi ambazo tunaimba stori za kwetu ndio nyimbo ambazo zinaweza zikahudumia mtu zaidi, kwa sababu nimeimba katika roho na kweli nikimaanisha. Kwa hiyo yale ilikuwa ni maombi yangu kwamba Mungu, kulingana na hapa nilipo, ninaomba unitoe, nikafananisha kama jangwa. Kwa hiyo kuna tafsiri ya mambo mengi yako pale ndani, kila mmoja anapita kwenye jangwa lake. Kwa hiyo niliupata kwenye mazingira ambayo hayakuwa mazuri. Kwa hivyo ilikuwa ni maombi kabisa, anampelekea Mungu kwamba Mungu, naomba unitoe jangwani kulingana na haya ambayo nayapitia.
Okay, lakini pia tunaona Brother Andrew bwana ulipita katika changamoto ya kufiwa na mtoto, naweza nikasema hivyo, lakini unakuta mtu mwingine labda akifiwa na mtu wa karibu ambaye alikuwa anampenda, ana hata kumtumikia Mungu kunapungua. Kwako Andrew tumeona umefiwa si mtoto mmoja, ni zaidi ya mtoto mmoja, lakini bado unaendelea kumtumikia Mungu. Hii imekaje kwa upande wako?
Siri ni kumjua Mungu. Unajua ukimjua Mungu na ukajua Mungu ni nani, sio Mungu wa kwenye magazeti, kumjua Mungu na kumwamini. Kwa hiyo mimi niligundua kwamba hata watoto, hata maisha nilionayo leo ni kwa sababu ya Mungu. Kama si Mungu nisinge kuwepo. Kwa hiyo hainisaidii hata kama nitapitia magumu, inisaidie kukata tamaa. Cha kwanza Mungu hajuti kwa sababu mimi nimekata tamaa. Lakini cha pili najaribu kuwaza kwamba tulikotokea tumepiga mapepo mengi na majini mengi, na tumepiga sana katika ulimwengu wa vita. Kwa hiyo kurudi nyuma ni kumaanisha kwamba unatamani, unamwamini shetani kwamba shetani ana nguvu kuliko nani? Kuliko Mungu. Kwa hiyo jambo moja nilijifunza nikasema, nilimwambia Mungu, kwanza aliniuliza swali wakati amekufa yule mtoto wa saba ambaye tulimzika mwaka jana mwezi wa 9 kule Kenya. Akaniambia kati ya mimi na watoto unamchagua nani? Nikamwambia nitakuchagua Mungu. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia nitakuchagua Mungu kwa sababu kwako kuna kila kitu. Yaani kwako kuna watoto zaidi ya watoto. Kwake Mungu kuna zaidi ya fedha, kuna zaidi ya utajiri. Kwa hiyo nikaona nitamchagua nani? Mungu. Kwa hiyo naamini kwamba kwa sababu mimi nimekomaa na nina imani na nikamwamini Mungu, naamini Mungu kwamba anaweza akafanya kitu kikubwa zaidi kuliko kile ambacho kilipita. Kwa hiyo maumivu yalikuwepo, yapo, lakini ninamfahamu Mungu vizuri na namna anavyoweza kutenda kazi. Yeah.
Tunaona utuambia kwamba huyu alikuwa ni mtoto wa saba kufariki, lakini bado umesimama unamtumikia Mungu. Ushauri gani ambao unaweza kumpatia yule mtu ambaye kila akipita katika changamoto fulani, aidha ndogo, hailingani na tatizo ya jaribu lako, lakini anakata tamaa, anachoka. Mtu kama huyu tutamwambiaje labda?
Nafikiri nirudi pale pale, huyu mtu anatakiwa kuongeza imani. Cha kwanza amjue ni nani anamtumikia. Unaona, ukimjua unayemtumikia haitakusumbua. Ukimjua Mungu wako vizuri. Yaani let's say kwamba leo ninaamini katika Madola TV au ninaamini katika mtangazaji Kisabela. Ninaamini Kwamba unaweza ukanifikisha mahali fulani. Kisitokee kitu ambacho kinakuja kunivunja moyo kwamba nisiendelee kuamini. Unaona, nisiendelee kuamini kwamba labda nini, kwa sababu mimi naamini kwamba Kisa anaweza kunifikisha sehemu fulani. Kwa hiyo naamini katika Mungu kwamba Mungu ndio kila kitu. Kukata tamaa inamaanisha kwamba wewe unamuona Mungu kama unamfananisha kama mdoli, yaani Mungu kama hana chochote, hana lolote, hana uwezo wa aina yoyote. Kwa hiyo nafikiri asimame kwa ajili ya kumwamini Mungu zaidi, na Mungu atatenda. Imani ni mkono wa kupokelea kile kitu ambacho ukioni. Kwa hiyo anapomwamini Mungu zaidi kwa madogo, Mungu anaweza kafanya makubwa na kumwamini kwamba anaweza kawekeza vitu vikubwa katika maisha yake. Yeah.
Na kwa upande mwingine mimi Andrew nakufahamu kwamba huwa ni mtu ambaye pia Mungu amekubariki mwandishi, ni mwandishi mzuri sana ambao unaandikia watu mbalimbali nyimbo. Labda ishatokea siku muandikia mwimbaji fulani, umwandikia wimbo kwako ukasema labda huu wimbo utatupeleka sehemu fulani, lakini yule mwimbaji akausikiliza na akasema huu haufai.
Hayo yapo, lakini kimsingi mimi nimekuwa na misimamo katika kuandika nyimbo. Cha kwanza namuuliza unataka wimbo ili iweje? Yaani kuna watu wanaenda kukaa nao wimbo ndani. Nyimbo hizi ni mahubiri ambayo Mungu anayaachilia kwetu ili aende akahudumie mataifa mengine ambao hawako hapo kwa wakati huo. Hata mimi pia huwa nabarikiwa na nyimbo za watu wengine. Mtu aliimba wimbo huko, lakini nikiusikiliza unanipeleka katika kuomba, unanitia nguvu, naanza kusimama tena kama nilikuwa nakata tamaa. Kwa hiyo cha kwanza huwa natamani huyu ninayemwandikia wimbo ana mtazamo gani, hilo la msingi. Lakini watu wapo, lakini ni wachache sana kupitia wale ambao nimewaandikia, maana wengi ambao nimewaandikia nimekaa nao na kuwaelezea kwamba mtazamo wangu ni upi, na nyimbo nyingi zimeenda, nyimbo nyingi sana zimeenda na zimeenda mbali. Yeah.
Hongera sana kwa hilo. Mara mwisho tumeachia wimbo unasema umenisitiri. Kwa nini umenisitiri labda?
Umenisitiri nimeutoa katika hali ya yale yote kisa, yani mimi na wewe tusingefika hapa, Madola TV tusingefika hapa kwa sababu labda ya elimu tulizo nazo, uwezo tulio nao, majina tulio nao, ila ni Mungu peke yake amesababisha tufanyaje tufike hapa. Kwa hiyo kuna mengi ambayo nimepitia na kuna mengi ambayo mtazamaji pia amepitia, na si kwa nguvu zake, ni Mungu amenisitiri. Lakini pia nikijumuisha yale yote ambayo nilipitia katika maisha, kufiwa, kuzika, kufanya nini, kupitia mambo mengi, na ilibaki kidogo na mimi ningekufa, lakini ndio nikasema Mungu umenisitiri. Unaona kuna vesi fulani nimeitamka pale, nasema katikati ya magumu yale, yani sijui nilipitaje. Kwenye vita ile uniambia ninyamaze, wewe unipiganie na tena unishindie. Yani kuna mambo mengi, unaona bwana. Kwa hiyo Mungu amenisitiri nayo. Kuna wakati mwingine sikusimama, sio lazima tu ni magumu. Kuna wakati mwingine sikusimama kama mwanadamu kwa Mungu, nilimkosea Mungu, lakini Mungu bado akanivumilia. Kwa hiyo amenisitiri, aibu yangu amenitunzia, hakuniacha niaibike kama mtumishi wake kwa sababu ya makosa niliyofanya. Kwa hiyo umenisitiri. Yeah.
Na chochote kile ambacho ungetamani kumalizia?
Chochote ambacho nataka kumalizia, cha kwanza ni washukuru sana Madola TV kwa sababu ni watu ambao wamekuwa na sisi nyakati zote, ya kwenye shida, kwenye raha tumekuwa pamoja nao, wameendelea kusupport kazi zetu zinaenda mbali. Lakini nikushukuru wewe Kisa pia kwa sababu umekuwa pamoja nasi kwa namna moja ama nyingine. Lakini nyuma ya kamera rafiki yangu, Mungu akubariki sana, amekuwa pamoja nasi naye kuhakikisha kwamba sisi tunafanikiwa. Unajua sisi waimbaji, bila nyinyi tusingefika popote. Kwa hiyo watu tunaishi kwa kutegemeana. Wewe una kitu ambacho mimi sina, mimi nina kitu ambacho huna. Kwa hiyo tunakutana kwa pamoja, tunainua kile kitu ambacho tunaita sasa ni mwili wa Kristo. Kwa hiyo niwashukuru sana, lakini pia niwashukuru wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunipokea na kunisapoti katika huduma, mmenisapoti katika nyimbo kule YouTube, mmenisapoti kwa namna moja ama nyingine, na ninawashukuru sana. Mmetoa muda wenu, mngefanya mambo yenu mengine, mmetoa MB kwa ajili ya kututazama na kunifuatilia. Mungu awabariki. Sina neno la kuwapa ila Mungu awabariki sana. Ninawapenda na endeleeni kunipokea tena na kuja na vitu vizuri zaidi. Yeah.
Waelekeze jinsi ya kupata kule YouTube.
Asante. Kwanza akaunti yangu naitwa Andrew Kihwelo Official. Andrew Kihwelo Official. Lakini kwenye Facebook naitwa Andrew Kihwelo, Instagram naitwa Andrew_Kihwelo, Twitter naitwa Andrew Kihwelo. Utanipata. Yeah.
Asante sana kwa muda wako brother.
Nashukuru sana, asante sana.